Wanakwambia usajili umelipa. Usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports umelipa baada ya ushindi mnono ambao wameupata katika mchezo wa kwanza wa kirafiki ambao wameucheza katika mji wa Ismailia hapo katika nchi ya Misri. Simba Sports Club mabao 3-0. Okejepha anaingia kambani, anafunga hesabu. Lakini bila kumsahau Charles Ahoua anaianza karamu hiyo ya mabao.
Mapema kabisa.
Mabao mawili ya mwanzoni mapema kabisa kabla ya Okejepha. Ma MVP wawili kutoka katika ligi kubwa barani Afrika ambao Simba wamewasajili, wameonyesha uwamba wao, lakini pia wameonyesha thamani ile ambayo Simba ilitaka iwe.
Majina makubwa sana yalikuwa yanasambaa, majina yao yalikuwa yanasambaa sana. Kama ukimwangalia Okejepha, ni kiungo ambaye ni kijana mdogo afu anapiga kazi kubwa sana. Nadhani wana Simba wameona kazi ya Okejepha mapema tu kabisa kwamba sio tu kukaba bali anaweza hata kushinda kufanya maamuzi mengine kwenye timu. Lakini ukija kwa Charles pia Ahoua, ni wanasimba wengi walikuwa wanatamani sana kumuona mchezaji huyu na wanatamani sana kumshuhudia live akiwa anafanya makeke yake, maana goli lake moja ile ni machachari kweli kweli, yani anapanda fulani hivi juu ya mpira alafu anamwangalia hivi beki, unasemaje, anawafuata mabeki hivi. Mabeki kama Walkana alivyo walikuwa wanarudi nyuma hivi wanaangalia, huyu mbona jamaa huyu mtu sio huyu, umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, ni mtoto mdogo kabisa, miaka yake michache. Nadhani Simba wamelamba dume kwa mchezaji huyu.
Na sio dume tu, bali usajili umelipa.
Usajili umelipa kwa sababu ukiangalia the way the teamwork inavyocheza uwanjani, wanaonana, wanacheza vizuri.
Nguvu ya fedha.
Ukiangalia hata mpira fulani hivi kipa alipigiwa akatema wachezaji kama watatu hivi wa Simba wakawa wamefika mapema ili kumwataki golikipa. Kwa hiyo walikuwa wanapata kiwewe sana zile dakika 45 za mwanzo, ukiachana na hizi walivyokuja kumalizia kipindi cha pili na cha tatu. Umeona wanacheza kwa wanaonana. Nimependa sana chemistry yao. Unajua nilikuwa natamani sana kuona Simba wakiwa wanacheza ndani ya uwanja, ndani ya pitch, maelewano yao je itakuwaje? Maana walimu wengi sana tumeona wa kigeni wakija wanapewa wachezaji kama hivi, lakini wanashindwa kutengeneza combination nzuri kwa wachezaji hawa. Lakini tumemuona kocha Fadlu Davids ameweza kutengeneza chemistry ndani ya wiki mbili tu. Lakini pia ukiangalia amewachanganyisha wachezaji wazawa pamoja na wachezaji wengine wa kigeni, wameweza kuperform vizuri. Kama ukimwangalia Mzamiru Yassin ambaye alivyokuwa anafanya majukumu yake, hauwezi kudhania kwamba hata kama Okejepha akiwa nje kwamba hamna pengo lake litakuwa liko wazi au kutokuwa kuna mapungufu. Unaiona Simba ile ile inacheza mpira mmoja wa tekniki na mpira mzuri zaidi, hata kwenye kuataki kushambulia inavyoenda zaidi. Nadhani wewe mwenyewe unaona jinsi wanavyoenda, wakiwa wanakaba wote wanaanza kukabia juu, wakiwa wanarudi hivi wanakabia wote hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri sana kwa kocha Fadlu Davids kutengeneza chemistry ya wachezaji hawa wa Simba wapya, maana imekuwa ni tatizo kubwa sana. Na nadhani ukimwangalia kwa mfano kama nani Joshua Mutale alivyokuwa anavyopanda mbele, umeona anavyopanda mbele anaona kuna upenyo mingi sana kupenyesha pasi, yani yeye mwenyewe ashindwe wapi. Umeona ile katoa pasi moja, assist moja kwa Charles Ahoua kwa goli lake lile la pili, amempindua huyo, amefanya hivi, anafanya maamuzi, anaweza kupata goli la pili. Kwa hiyo ni Charles Ahoua ni kwanza mshambuliaji mwenyewe anajua kwamba na huku nyuma nitapokea mpira na huku wengine tayari washapokea, washakuwa attention.
Ni kwamba
Lile goli anavofinya mpaka anaenda kushinda goli la pili, Koblan alikuwa yuko wazi, umeshamuona. Na ukimwangalia huku Mohamed Hussein alikuwa tayari kashakava nafasi ile.
na mpira umepigwa kwa sababu ukumbuke katika msimu wa mwaka jana wengi walikuwa wanasema Simba ile ambayo wengi walikuwa wanaitamani kuiona au walizoea kuiona, pila biliani ilikuwa linapigwa, pila sambusa ilikuwa haionekani.
Na.
Lakini kwa mechi ambayo nimeitazama, tumetoka kuiona muda mfupi uliopita, pila biliani ilikuwa linaonekana.
Mpira mkubwa mno umepigwa.
Umepigwa mpira sambusa.
Yaani unaweza kusema kwamba nguvu ya fedha imeonekana.
Ya nguvu ya fedha, hata mwekezaji anapata nguvu akiangalia namna timu inavyocheza, inavyoenda. Kikosi kimeondolewa, kikosi cha kwanza chote kimeingia kikosi cha pili. Umeona the way inavyoweka. Nadhani umeona kwenye tekniki za walimu, kikosi cha kwanza ameingia kwa ajili ya kuattack sana. Kipindi cha pili ameingia kuwabubuzi wapinzani. Yani kuna mambo mawili tu ambayo ameweza kufanya yeye. Umeona anabubuzi vipi? Umeona ameingia anakaba, anamwangalia mpinzani akija akipoteza mpira anashambulia kwa haraka. Kwa hiyo anajua kuna timu ambazo ataenda kukutana nazo, haitajiki kufunguka sana, anahitajiki kumwangalia mpinzani nini afanye ili mradi yeye aweze kwenda mbele. Umeona kama umeangalia goli la Okejepha. Okejepha alikuwa tayari hayupo kwenye position yake ile ya kukaba. Umeona anapigwa mpira mrefu, anakamata, ameweza kuscore goli lake goli lake la tatu.
Kwanza. Hivi tukizungumzia kidogo magoli ambayo ameyafunga Charles Ahoua, unaweza kusema kitu gani? Magoli ambayo Charles Ahoua ameyafunga ya mapema kabisa, MVP huyu katika ligi ya Ivory Coast.
Ndio maana nikasema kocha ameingia kipindi cha kwanza kwa ajili ya kuattack. Amemwataki mchezaji, amemwataki kweli kweli. Goli la kwanza limeweza kufungwa ndani ya dakika ya 8. Umeona ni pasi chache sana zimepigwa pap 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 pap, wameweza kwenda mbele.
Kitu hiyo na kasi kweli kweli.
Umeona na kasi kweli kweli, ikapigwa mpira wa kwanza, kipa katema, washambuliaji wanakuja, beki akaamua kuosha, lakini walivyoendelea tena dakika zile zile dakika 10 walikuwa wanataka angalau wafikishe hata magoli mawili, lakini haikuwezekana. Ndani ya dakika 8 wakaweza kupata goli la kwanza. Umeona kwa kupitia Charles Ahoua. Ukimwangalia Joshua Mutale alikuwa tayari kashapanda mbele. Umeona anamwangalia Kubla nikafungua, anashangaa huku. Kitu ambacho kimenishangaza, Mohamed Hussein alikuwa tayari kashapanda juu zaidi.
Bana, nilikuwa naona vinapigwa sambusa, yani ikapigwa yani ile pasi, yani nikakumbuka ile Barcelona ya msimu wa mwaka 2009, 2010, 11, 12 ilivyokuwa inatisha.
Yani
Barcelona ile akina Xavi, Iniesta,
Pasi zinaonekana.
pasi zinaonekana, yani ilipigwa pila sambusa, nikasema hii Simba hii msimu ujao. Na kama una timu yako Age Go, una wachezaji Age Go, ndugu yangu watapelekewa moto.
Watapelekewa moto kweli kweli.
Ulimi itatoka, ndimi zitatoka.
Naam.
Simba ndugu yangu, hii mechi ya leo
Kwa sababu anajua mifumo yote, anajua mifumo ya kuataki.
mifumo. Lakini kitu ambacho kime nishangaza ni jinsi ambavyo Simba wanacheza kwa kasi kubwa. Unajua wengi walikuwa wanajiuliza Simba kwa nini nasajili watoto wadogo miaka 21, 22, 23, 24. Nimekuja kuthibitisha leo kwamba Simba ilikuwa inataka kusajili wachezaji wadogo wenye kasi ambao wanaweza kuendana na kasi.
Kasi ya dunia nadhani
Kwa sababu nilikuwa naona pasi zinapigwa, sio kama unapiga pasi taratibu, pasi zinapigwa huko watu wanakimbiza, yani mbio, unaona watu unaona kitu kinapigwa pasi na ngoma inaenda chozo, huwa anapiga moja kwa Okejepha moja ovyo. Huyo Joshua Mutale alipiga moja kaenda nayo kagonga mwamba.
Moja kati ya asili kubwa ukicheza katika timu za Kiarabu kama hivi au timu yoyote kutokea kaskazini, umeona lazima ukipata nafasi uitumie, lakini lazima kwanza umuogopeshe mwenyewe ili akuogope. Umeona alichofanya kocha Fadlu ni kuogopesha kwamba hii timu mnaocheza nayo sio kama hivyo mnavyofikiria, hii ni timu kubwa.
Unajua wale Waarabu kuangalia walikuwa wamekuja kwamba Simba ni mpya, sio Simba ile ambayo wengi walikuwa wamezoea. Unajua Simba ni moja kati ya timu za kusini mwa jangwa mwa Sahara, ni moja kati ya timu ambazo zinakuwa zinawapa shida pia hata timu za Kiarabu. Kwa hiyo wakajua kwamba Simba wamebomoa kikosi. Kwa hiyo hawa waliokuja ni wapya, hawana muunganiko. Wao walizania hivyo, wakaingia kwenye mfumo wakachapika mapema. Mapema wakachapika. Na tumeona Simba hivyo leo, ubaya ubwela umeonekana kwa mara ya kwanza. Hii ni mechi ya mwanzo
Mechi ya mwanzo.
ambayo imechezwa vipindi vitatu. Unaweza ukajiuliza hii vipi, lakini hii ilikuwa ni mbinu ya kufanya wachezaji wote ambao wako kule waweze kupata nafasi ya kucheza.
Naam, na pia wamepeana nafasi na kocha alikuwa anataka kuona Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wakikutana na timu pinzani. Umeona?
Na timu pinzani. Sasa hiyo ndiyo kubwa ambayo imejiri katika ardhi ya Misri ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi mnono mabao 3-0. Mabao ya Charles Ahoua alifunga mabao mawili pamoja na Augustine Okejepha ambaye ameingia kambani mara moja na kukamilisha idadi ya mabao matatu. Na kama unavyojua ya kwamba Simba imesajili ma MVP. MVP wa Ivory Coast ambaye ameingia mara mbili pamoja na MVP wa ligi ya Nigeria ambaye ameingia kambani na yeye kwa upande wake. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba timu ya ma MVP wakafunga ma MVP.
Timu imekamilika, naam.
Unaweza ukata imekamilika magoli ya ma MVP.
MVP.
Bwana mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho kinachoendelea, lakini ili upate taarifa zetu kila wakati usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe pamoja na alama hiyo unaiona hapo ya kengele. Hiyo itakufanikisha uweze kupata habari zetu kila wakati. Asante.